Mwambia mimi ni mwenyekiti wa vijana, naongoza vijana wajanja nchi hii, na vijana makini wasinitibue, nitaingiza jeshi langu hapa. Tunahitaji kila mmoja aheshimu kwa nafasi aliyopo na kuhakikisha kwamba kila taasisi ama mamlaka iliyopo inasimamia chaguzi uweze kuwa huru na haki. Watu wa Monduli wafanye maamuzi na sio vitisho vinavyoendelea. Niwasihi wananchi na niwaombeni sana, msikate tamaa. Mnapoona giza limetanda mbele, tambueni asubuhi imekaribia. Mkiona giza limetanda na ni zito, jueni alfajiri inafika. Hii kadhia tunayoipata, haya mateso tunayoyapata, ambayo leo imepelekea Lissu yuko kitandani zaidi ya miezi 8 kwa sababu ya kumkosoa Jiwe. Amepigwa zaidi ya risasi 38, lakini Mungu hakupanga ondoke, kwa sababu ana makusudi ya kumleta Lissu mpaka atimize kusudi lake, kama ambavyo kila mmoja wetu hataondoka kwa sababu Jiwe amesema ondoke, bali mpaka kusudi la Mungu la kuwepo duniani litakapoweza kutimia. Nikuombeni tarehe 16, nendeni mkapige kura. Acheni kuogopa propaganda. Tumwaleteni mgombea mzuri. Jonas ni msomi, kwanza ni diwani. Ni diwani ambaye amekataa, na alikuwa ananiambia juzi, ananionyesha message za madc wanamuomba kaende mahali, sijui waende wakamteue Udasi, na akitaka kuwa mkoa watampa. Akasema sitaki mafanikio ya haraka. Kwanza sitaki mafanikio katika siasa, nataka nifanikiwe kuwasaidia watu wa Monduli waondokane na kadhia za maisha walionayo. Jonas ni msomi wa chuo kikuu, lakini Jonas vivyo hivyo ni wakili msomi wa Mahakama Kuu ya Tanzania. Atakwendeni kuwasaidia, sio na lile Karanga. Sawa eh? Ambaye hakuwa hata na faida. Ndio maana nimewaeleza msisikitike sana. Kuondoka kwa Kalanga ni makusudi ya Mungu, na kuja kwa Jonas ni makusudi ya Mungu yenye heri zaidi, tofauti na tulivyokuwa awali. Mna kesi nyingi, Jonas atakwenda kuwasaidieni kama wakili, atakuwa mbunge, atakuwa wakili wenu wakazi wa Monduli, bila kujali itikadi ya vyama mlivyo navyo. Maana leo tunavyozungumza maisha magumu, iwe ni mwana CCM, iwe ni kafu, kila mtu amefulia kinoma. Kila mmoja anahitaji kuona fursa hii ni adimu na tusimpoteze Jonas. Jonas anapaswa kwenda kuongoza mapambano kuisaidia Monduli. Mzee Lowassa yupo na Mzee Lowassa atamsaidia. Kalanga liliondoka. Kiyoyoke Masai, kiyoyoke Masai Kalanga. Orukunja ile metenkan. Peoples. Orukunja ile metanyo engang. Kanu akata idi orukunjai aibung engang nerik nkera enyena nerik ntasati pookin irpayiani midimu akata taas mbaa nana nijo nana. Orukunjai lemeeta enkang limidimu airrita enkang njoo njelo sere aing'or donyoroto eyiolo Enkai njelo lenotie tukul. Peoples. Kalanga, Kalanga, Karanga, Karanga kwa tafsiri nyepesi ni mtu ambaye hana uwezo wowote, ambao kama ameshindwa kuongoza jimbo hili anaondoka usiku usiku saa 8, anasema sikuwahi kujiandaa kuwa upinzani.
Hawakuwepo wabunge wa Chadema, walikuwa walijiuzulu. Awamu ya 4 ya juzi ya Mzee Kikwete walikuwepo wabunge wa Chadema, si ndio? Kati ya awamu ya 5 ya Mzee Kikwete na hii ya Mzee Jiwe ya 5 ni ipi mbaya?
Lakini tulisema hivi, Magufuli akimalizana na wapinzani Chadema anarudi CCM. Juzi CCM wamepigwa virungu wakiandamana kwa ajili ya Kalanga, wamepigwa balaa na polisi. Yaani CCM walimkataa Kalanga, wakaandamana, wakafika katikati, wakapigwa virungu vya ukweli kama wapinzani. Hadi chama chao wenyewe wanapigwa kwa sababu Kalanga ni mgombea wa viti maalum kupitia CCM na ni mbunge aliyetoka Ikulu, sio jimbo hili. Kweli au sio kweli? Kwenye kura ya maoni Kalanga alikuwa na nani? Ni mbunge wa kuteuliwa, si ndio? Ni mbunge wa viti maalum, si ndio? Sasa kwenye kura kesho kutwa mrudisheni Ikulu akapewa kwa mkuu wa wilaya ili apewe amri.
Ili usipitwe na kila kinachotokea Tanzania, download app ya Global Publishers sasa.